Amepiga risasi kwa kichwa.
Hey, date 17 vijana wametokea kwa street manzee kutetea venye mauaji ya Ojwang. Still Kenya morning, vijana wanalia kijana mwenzao shamadwa. Eh? Ushaonanga sometime unasikianga kuongeza mshumari moto juu ya kidonda. It's very paining manzee. Raia tu anajiuzia mask yake. Anajiuzia mask, hana ngori na mtu. Jamaa anacheza tu kando. Anajitafutia riziki yake, hajanyang'anya mtu, hajapiga mtu, hajaenda kwa street kudemonstrate. Mambaru anamtokelezea. Mambaru baada hata kumuuliza unafanya nini ama hata kumwambia buda wewe rudi nyumbani, wanampiga ridhe. So far so then sasa hiyo inamaanisha nini? Hata nchi haijatulia. Mbona polisi mnapiga mtu wa risasi? Sasa mngempiga rungu ama hata mngemuarrest kama angekuwa na makosa. Hiyo kitu inakera sana mazee. Grievances ya vijana Gen Z about the death of Ojwang. Bado hata Ojwang hajazikwa.
Na ilikuwa kwa hiyo maandamano.
Ilikuwa tuko the main agenda kwa hiyo zilikuwa wajamaa nalia the cry, mbona Ojwang akauliwa? Hasa kama Ojwang malilio yake haijasikizwa na kuongezea bado mnaua raia akijiuzia maski yake. Hiyo inamaanisha nini? Hamtusikizi ama mtatuua wote? What is the future of this nation manze? Mkiua vijana, nani ndo atakuwa the future of this nation manze? Please government manze, sikia cry, sikia cry, acha kwambie kila kitu usolviwa on the table, si kwa maridhe. Unasikia mtatumaliza jo na nchi haitakuwa stable.
Kenya. Mambo ni live, mambo ni live. Shika ingine. Shika ingine, ndio hiyo anashika ingine. Ndio hiyo ingine inashikwa.
Kama kawaida ni channel yako fiti number 1 ndani ya Kanairo, ni Asla Kanairo anayekupeleka na rada ni your boy Bob Raka the Dandora boy. Zidi kusubscribe na zidi kusupport each channel, tutazidi kukupeleka na rada ya vitu vyenye zina happen ndani ya Kanairo.
Unaona jinsi walivyo? Ndio hawa hapa mnawaona. Mambo ni live kabisa Nairobi.